Ni kweli sisi tuna mechi mbili ambazo tumezicheza, hatujafanya vizuri kiuhalisia. Mechi ya mtani wa jadi tumefungwa goli 5 ambazo ni nyingi, ambazo tuliisha sahau Simba kufungwa hizo, lakini tumefungwa. Kwa baada ya kufungwa alafu tukafuata na Namungo tukatoa draw. Sisi kama sisi wenye Simba yetu tunasema kwamba tayari tumeshafungwa. Kwa sasa ni mambo mengi kweli kweli, mengi mno ya kunyoshana vidole. Sijui mwenyekiti Mangungu, sijui Try Again, nani na nani. Sasa sisi kama mkoa na sisi mnapotuona hapa ndo nguzo ya mkoa, tukaona itakuwa ni vizuri sana ili wana Simba ndani ya mkoa wa Mbeya na mikoa jirani wasikilize msimamo wetu ni nini. Ndio tulicho kuwaitia kwamba tuzungumze, ingawa hata hivi nitatoa maombi. Hii ilikuwa ni ghafla, tuko kwenye mipango mikakati ambayo tutawapeni taarifa ya muda mrefu ambao inatakiwa tena tusiwe watu wawili, tuwe na viongozi wa wilaya na viongozi wa matawi wote kwa pamoja tushirikiane kwa ajili ya kukizungumza kile ambacho tutakizungumza. Lengo kubwa sana ni kuzungumzia kuhusu mechi yetu ya watani wa jadi ambayo tulifungwa goli 5, ambao wanasema vibaya sana viongozi wetu, ambao harufu ambayo tunaiona sio nzuri. Sasa sisi kama uongozi wa mkoa ni lazima watu wasikilize, ndicho kilichotufanya kwamba tuwaite. Kuna minong'ono mingi sana na mitandao ya kijamii inamnyoshea kidole mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Simba Try Again, pia na Murtaza Mangungu mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Simba. Sasa mimi kama kijana wao au kama mtumishi wao ndani ya mkoa au sisi kama vijana wao ndani ya mkoa, ni lazima tusimame tuongee ukweli kile ambacho kinaonekana. Cha kwanza sana ni kwamba kweli tunakiri tulifungwa mechi goli 5 na Yanga. Nasema tulifungwa, yani maana nikisema tulifungwa ni wanasimba wote ndani ya Tanzania, ndani ya mkoa na ndani ya mikoa na nje ya Tanzania. Tulifungwa wanasimba kihalisia kama mimi. Kwa sina sababu kama mimi kumnyoshea kiongozi yoyote, kumnyoshea kocha, kumnyoshea benchi la ufundi, kulinyoshea wachezaji. Tunasema kwamba ilikuwa ni bahati yao, tuliingia kwenye mfumo wakatugonga goli 5, tunakubali. Lakini lengo kubwa ambalo nataka niwaombe wana Simba, tuwe watulivu. Tuwe watulivu. Tulipoteza mechi hizo, asiwepo kumnyoshea kidole kwamba fulani ni mbaya, fulani hafai, fulani kalikwenda kalirudi. Hapana, tuseme tulipoteza mechi. Mimi itanishangaza sana kwamba tuanze kusema kwamba Mangungu hafai. Mangungu ameingia madarakani akiwa mwaka 1919. Kwa sisi toka tumeingia naye ni mwenyekiti ambaye tumeingia naye kimafanikio makubwa, sio siri, kimafanikio. Alafu sisi kama wanambeya ametupendelea sana, yani kwamba sisi tulilala chini, yeye akaja kutulalia juu. Kwa nini nasema hivi kwamba ametulalia mwenyekiti wetu Mangungu? Mimi toka nimeingia Mbeya sijawahi, nilikuwa napata tu taarifa kwamba eti kuna wanachama waliokuwa na kadi za wanachama ndani ya mkoa wa Mbeya. Kwa sikuwahi iona kadi ya wanachama ya Simba. Lakini tulivyoingia madarakani tunamshukuru Mungu na mwenyekiti Mangungu tulivyomchagua ikaonekana kama ni neema ndani ya mkoa wa Mbeya. Uhitaji mkubwa ilikuwa ni kadi. Tumeingia madarakani tumezikuta kadi 6 na matawi 6 ndani ya mkoa wa Mbeya. Lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea kadi za wanachama wa klabu ya Simba tuna 880. Kwa mimi kama mimi ni sehemu ya kujivunia uongozi uliokuwepo madarakani na kuomba kwamba niombe wanachama, mashabiki wa kereketwa, viongozi wa wilaya na viongozi wa matawi na safu wenzangu ya uongozi wa mkoa, tushirikiane, tutulie kile kilichokuwa kimetukuta ambacho wanamnyoshea mwenyekiti wetu Mangungu kwamba hafai, ajiuzuru, mechi aliiuza ya mtani. Mimi kama mimi nakataa kwamba mwenyekiti wangu Mangungu hawezi akauza mechi. Mwenyekiti wangu Mangungu amefanya mambo makubwa sana ndani ya mkoa wa Mbeya huu.
Mwenyekiti Mangungu amehusika pakubwa Simba kucheza mfululizo robo fainali. Afrika Mashariki wana Simba ni ya kwanza kulipa mishahara minono na pia posho. Hakuna mchezaji ambaye anadai klabu ya Simba. Kwa kufungwa huku kusije kukatuletea mkumbo wa kwanza kuingia sisi kwamba Mangungu hafai eti kwa sababu tulipoteza mechi. Kwa nimesimama mbele ya vyombo hivi na kuvihitaji vyombo hivi kwamba kila mmoja mwana Simba asikie kwamba naomba tuwe watulivu. Hizo taarifa sio za kweli, ni za kutupoteza njia yetu katika umoja wa klabu ya Simba, ni ya kutupoteza njia ya umoja wetu uliokuwa ndani ya mkoa wa Mbeya.
Jina langu naitwa Yusuf Jackson Mambete, mwenyekiti wa Simba Sports Club tawi la Soweto Lunchtime, pia ni mtendaji mteule wa mkoa. Hawa viongozi wanaosema leo vibaya, binafsi na watambua na wafahamu. Wameikuta timu katika njia zipi? Walikuta Simba iko katika misingi ipi? Tumepewa majina ya ajabu, majina ya kejeli kwamba Mwakarobo. Hakuna ambaye hajui kwa nini tunaitwa Mwakarobo. Wanaitwa Simba Mwakarobo. Ni baada ya usimamizi thabiti, imara wa viongozi wenye ndoto, kwa sababu naamini kabisa tulikuwa na viongozi wenye ndoto. Hakuna asiyejua Tanzania hii au Afrika Mashariki kwamba sisi na Waarabu tulikuwa tunakuwaje. Walikuwa wakija hapa wanatufunga goli 5, tukienda kwao goli 5. Lakini katika uongozi huu imara uliokuwa umesimama unajitambua, ambao ulikuwa na malengo, ulikuwa na malengo ya maana kabisa kuhusu Simba Sports Club, kututoa sehemu fulani kutupeleka sehemu fulani. Tumefikia hatua miaka 5 mfululizo sisi tukionekana ni timu bora katika vilabu vya Afrika. Kuingia kwenye nafasi ya 10 timu bora si jambo jepesi. Tumeona juzi hapa kuna Super League imechezwa hapa, African Super League. Halikuja kwa kubahatisha wala kwamba tulitumia waganga wa kienyeji, ni ubora wa vilabu. Lakini hayo yote ni viongozi hao hao waliotufikisha hapo. Kwa hiyo ndio maana nasema mimi niko imara kwa kutegemea viongozi, kwamba tuna viongozi imara. Haiwezekani kosa moja likaonekana watu hawajafanya kazi yoyote. Kwa hiyo nikubaliane tu na watu kwamba maoni ni sehemu ya mtazamo wa akili. Maoni haiwezi kuwa sheria, maoni haiwezi kuwa katiba, maoni haiwezi kuwa mwongozo. Maoni yatabaki kuwa ni mtazamo. Kwa hiyo mitazamo ya kwao, mimi kama kiongozi mtendaji pia nimesikia, kwa sababu kiongozi yote ni lazima asikie kinachosemwa na watu, kwa sababu ndio njia sahihi ya kujikosoa. Kama kuna sehemu ya kujikosoa, viongozi watajikosoa, pamoja na mimi nikiwemo nitajikosoa. Lakini niamini tu kwamba mechi ya Yanga tumeingia kwenye mtego, na ni mtego mdogo sana. Wenzetu walijipanga, sisi tukajisahau, na kweli wakafanya vile walivyokuwa wanataka, na ndio maana wamewini, wameweka mpaka mabango, wamekula mpaka ng'ombe za vibudu kule kwao Jangwani kule. Ng'ombe zilikuwa zimekwenda na maji, watu wakaziokota wakatengeneza supu. Unaona, kwa sababu wenzetu walikuwa wameshajipanga, sisi tulijisahau. Na tulijisahau sio kwa makosa, tulijisahau kwa sababu tulikuwa tumeamini timu yetu ni bora, tuna kocha safi, tuna uongozi bora kabisa. Miaka 4 mfululizo sisi tunacheza robo finali. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzangu na wanasimba wenzangu kwamba haya ni mapito. Hakuna janga lisilokuwa na wakati. Kulikuweko vita vya dunia vikapita, vikaja vita kuu vya pili vya dunia vikapita, juzi imekuja corona imepita, hata hili sisi kwetu litapita. Naamini viongozi wataangalia kama kuna sehemu waliteleza, watasimama, lakini hakuna sababu ya kuonyeshea vidole.